Sasa haya mambo ya gharama tuyaangalie. Mathalan, kama gharama ya mbolea inapanda kwa sababu ya umeme umekatika, umerudi, umetumia mafuta, ni vizuri jambo tuliangalie sana. Najua kweli tuna changamoto ya umeme, lakini isiathiri ushindani wa mbolea yako sokoni. Na kwenye mwanzo tukubali kuanza, kwa sababu tunasema mwanzo ni mgumu, lakini mbele ya safari matunda yapo. Kwa hiyo tunapopita kwenye changamoto kubwa ya umeme, najua kwamba kuna wakati mnalazimika kutumia mafuta kwenye kuzalisha, na kuna advantage ya wenzetu wa nje, mbolea zao zinakuwa bei ya chini. Bado ni jambo ambalo Mheshimiwa Waziri linazungumzika, na mimi niko tayari kuchukua wewe mkurugenzi, mwenyekiti na mmoja wapo watu wako wawili watatu, tukakaa na waziri tukampitisha one to one, alafu tukaona namna ambavyo atasaidia ili uwekezaji huu wa ndani uweze kuwa na tija. Ninazungumza haya kwa sababu kiwanda hiki kinaajiri vijana wa Tanzania, professionals na non professionals, na wanauza mavi ya ng'ombe pale kwenye kiwanda ni ng'ombe wa Tanzania na mawakala ni wa Tanzania. Wanakusanya kinyesi cha ng'ombe Singida, wanakusanya Arusha, wanakusanya Babati, wanakusanya Morogoro, wanapeleka pale. Kwa hiyo baadhi ya mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu tuyashughulikie ili bei yetu iweze kuwa shindani na wakulima waone kwamba pana unafuu. Lakini la mwisho huko Njombe tunafanya promotion kubwa ya dhahabu yetu ya kijani ambayo ni zao la parachichi. Sasa nilimuuliza Dr. Masuki, hii concept ya mtu kuamini kwamba kinyesi cha ng'ombe ndiyo mbolea bora, ni lazima Itracom muje na solution kwamba badala ya kuhangaika na mavi ya ng'ombe ambao wakati mwingine unaweka bila hayajaoza kadiri inavyohitajika, unaweza kutumia mbolea ya aina hii ukapata matokeo yale yale ya samaki, ili waelimishe watu, kwa sababu Dodoma pale ili mtu alime zabibu inabidi akanunue fuso ya samadi shilingi milioni 4 Morogoro, wamletee pale. Sasa ni lazima Itracom mje na solution kwamba ni kwa nini utumie samadi wakati mbolea hii ipo, na mjenge hoja kwamba samadi itakaa miaka 4 ili iweze kuwa kwenye ufanisi na matokeo unayotaka, au miaka 2 au miezi 6. Mbolea hii inakuwa matokeo ya haraka kama ilivyo samadi kwenye kitu kile kile. Leo mtu akitaka kulima parachichi lazima atafute samadi, atakodisha malori ya samadi kutoka Mbeya, Mbarali kule kwa Kanali, yaleta hapa mavi ya ng'ombe ili aweke kwenye parachichi. Akitaka kulima zabibu lazima atafute samadi hata kama ni kutoka Arusha. Sijafahamu kwenye korosho, mzee wangu kule Manyoni mnafanyaje kama mnatumia samadi? Sasa kwangu mimi Dr. Masuki ningetamani kuona Watanzania wote, hata mtu akitaka kutengeneza garden nyumbani kwake lazima atafute samadi ya mwagi. Sasa Itracom inatumia samadi. Hebu tutafute chemistry nzuri na lugha nyepesi kwamba huna haja ya kutumia samadi kwa sababu mbolea fomi inajibu mahitaji yako yote ya samadi kwa wakati mfupi.
Kiwanda cha Itracom kina nafasi kubwa katika mapinduzi makubwa kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu kilimo, hauwezi kuzungumza kilimo bila kuzungumza mbolea, na kwenye kilimo mbolea hazikwepeki. Ni lazima mbolea zitumiwe, tutumie mbolea bora, tuzitumie vizuri na tuweze kuongeza tija kwenye kilimo. Na tunafahamu wote kwamba kilimo ni uti wa mgongo, maana wote hapa tumeshapata chai na baadaye tutachangia chakula kwa pamoja. Kwa hiyo mbolea hapo itakuwa imefanya kazi yake. Kwa hiyo nirudie tena, wakulima, wadau wetu, kila mtu ajue kwamba mbolea hazikwepeki kwenye kilimo, lakini kwamba ni vizuri tukatumie mbolea sahihi. Natamani nipitie tu, nipeleke muda kidogo, niongelee kidogo tu kwenye sifa za hizi mbolea zetu. Nimeshasema kama mbolea zetu ni mkombozi wa wakulima, ni mbolea zenye ubora usiopingika, ni mbolea haziwezi kulinganishwa na mbolea zingine. Tayari umeshasikia kwamba mbolea zetu ni mchanganyiko wa mbolea za kawaida, lakini pia na mbolea ya samadi. Na hiki ni kiwanda ambacho kiko Tanzania. Hiki kinatupeleka kwenye hatua ya kutokutegemea mbolea kutoka nje, bali kuzalisha mbolea kutoka nchini. Niseme kwamba hizi mbolea ni za asili, zinazalishwa ndani ya nchi, ni mkombozi wa wakulima hakika.
Lakini niseme kwamba hizi mbolea zinaongeza tija kwenye kilimo, zinaongeza mavuno, lakini pia zinaboresha afya ya udongo. Hilo naomba mlikalizingatie. Zinaongeza mavuno, zinaboresha afya ya udongo. Na niwaambie wazi kabisa kwamba pamoja na mbolea zetu za Fomi za kiwanda cha Itracom ni bye bye kero za wakulima hasa kwenye hili swala la mbolea.